Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Thumma usalli wa usallimu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kufundishana na kuelezana mafundisho ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba yako kwenye kitabu hichi cha Fiq'hul Muyassar, tukielezana namna ya kukidhi haja zetu. Angalia Uislamu kwamba ni kweli ni dini ama ni mfumo kamili wa maisha. Hakuna kitu ambacho kwamba hakijatajwa, mpaka namna ya kukidhi haja zako hapa ndani zimetajwa. Uislamu umepanga. Tunaendelea kuzungumzia masala ambayo kwamba yalikuwa yamekatazwa mtu kuyafanya katika kukidhi haja zake. Kabla hatujaenda kuzungumzia mengine, tukumbushane tena kwamba usifanye vitu ambavyo kwamba vitakusababishia laana. Navyo ni kufanya shughuli zako hizi za haja ndogo ama kubwa kwenye sehemu ambazo kwamba utaudhi watu. Kwa mfano, iwe wewe hauna mahali ingine ya kufanya shughuli yako ila kwenye barabara ambapo kwamba watu watumia, ama uende ukatafute kivuli cha watu, kivuli ambapo kwamba watu wanapumzika, wewe uende ukafanya shughuli zako hizi. Basi fanya kwenye kivuli chako, tafuta kivuli cha nyumba yako ufanye. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kwenye hadithi ambayo imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba ittaqu al-la'inaini, ogopeni vitu viwili vyenye kuwasababishia laana. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama al-la'inani ya Rasulullah, hizo laana mbili ama hizo vitu viwili vya kupatia watu laana ni nini? Si kuvunja nyumba ya mtu, wala si kwenda kufanya shughuli zako kwenye nyumba ya mtu useme kwani na mtu, kwani si ni ya public? Haizungumziwi kufanya kwa mtu, si nyumba. Anasema Mtume sallam, alladhi yatakhalla fi tariqi nasi, kwa sababu njia haina mwenyewe. Hakuna mtu ambaye kwamba na njia hii ni yangu, njia ni ya kila mtu. Hata wewe ambaye kwamba uende kufanya shughuli pale ni yako pia, lakini madamu si yako peke yako, ni ya watu, ukenda ukafanya shughuli zako hizo ambazo kwamba ulikuwa ufanye mahali kwengine, utakuwa umejisababishia laana. Au fi dhillihim, au kwenye kivuli chao, kivuli cha watu ambao kwamba wenyewe huja kupumzika, labda wamejenga ama kuna mti waliupanda ili wapate kivuli, kivuli cha aina yoyote ambacho kwamba kitapatikana watu kupumzikia hapo chini. Wewe ukaenda kufanya shughuli zako, si umejitakia laana? Na kama tulivyotangulia, mwenye laana pepo haipati, waliyadhu billahi minhu. Mungu atuepushe na hayo. Ndugu mtazamaji, kama ulikuwa umefanya yamepita, tubia na uache hii tabia ya kufanya shughuli hizi sehemu ambazo kwamba zimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ulikuwa hujui, upate kujua kwamba hizi sehemu ukizifanyia shughuli hiyo zitakusababishia wewe kupata laana, uachane nazo. Na vitu vingine ambavyo kwamba vinakatazwa mtu kufanya, ni haramu mtu kusoma Qur'an wakati unafanya hizi shughuli zako, wakati uko katika haja ndogo ama kubwa, haramu kusoma Qur'an. Na pia ni haramu Ikiwa utakuwa umeamua baada ya kufanya shughuli zako kufanya istijmar badala ya istinja, badala ya istinja utafanya istijmar. Istinja tulielezana kule kwamba ni mtu kujitahisha kutumia maji, istijmar ni kutotumia maji. Manake tuseme istijmar tukashika kwamba ni jiwe ni jiwe. Istijmar ni kutamba kwa kutotumia maji, yaweza kuwa ni jiwe, yaweza kuwa si jiwe. Sasa ni haramu kufanya istijmar na vitu ambavyo kwamba fulani. Mfano, huwezi kutumia choo cha mnyama kama ng'ombe, choo chake baada ya kukauka huwezi ukitumilia kwa sababu huwa kama jiwe jiwe, huwezi kutumilia kufanyia utaharisho wako kujisafisha nayo. Ama fupa, mfupa huruhusiwi kutumia. Ama chakula, huwezi kutumia chakula kufutia nao. Na chakula hapa ni kila kitu, si chakula kwa sema haya ni matunda, si chakula. Huwezi tumia embe ukafanyia shughuli hizi, huwezi chukua chungwa ukafanya shughuli hizi, huwezi chukua chakula kama chapati ati kwa vile niko ngumu kama karatasi ukafanyia shughuli hizi. Kama takalana basi futia. Huwezi enda kuchukua mahamri ukafutia ati kwa sababu umekosa mawe ni haramu kutumia chakula. Hii kwa hadithi ya Jabir radhiallahu anhu anasema, naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yantamassaha bi'idhamin au bibi'ran. Hizi vitu zimekatazwa mtu kutumia mifupa, kutumia hivi vioo vya wanyama, vitu ambavyo kwamba vimekatazwa kutumia uviwache kutumia kwenye kufanyia istijmari yako, lakini yaliyobakia yafanye. Na pia inakatazwa mtu kukidhi haja zako kwenye makaburi ya Waislamu, lakini haimaanishi ukafanya haja zako kwenye makaburi ya makafiri. Kwenye kitabu maulama wameandika kwamba wayuhramu qada'i alhaja baina quburi almuslimin, lakini haimaanishi ukafanya kuwasokoa Waislamu. Ni haramu kwenda kufanya haja zako kwenye makaburi. Ile sehemu wewe utaenda pale siku moja, uko ndani alafu watu wanafanya shughuli zao juu yako. Ni haramu kukidhi haja zetu kwenye makaburi, katika vitu ambavyo kwamba tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuchunge namna ya kukidhi haja zetu, tusifanye vitu ambavyo kwamba tumekatazwa, ama tusifanye hizi, tusikidhi haja zetu sehemu ambazo kwamba tumekatazwa. Ndugu mtazamaji, tuombe taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba haya ambayo kwamba tutakuwa tunayasema ama tunayasikia tuende kuyafuatilia, tuyatabikishe kwenye vitendo vyetu. Tusifanye vitu ambavyo tumeharamishiwa tukajisababishia laana. Laana si kitu kizuri. Usiudhi watu kwa kufanya shughuli zako sehemu ambayo kwamba wao wanaitumia. Ukitaka kujua kwamba watu huudhika, nikurudishe nyuma tu kidogo katika kisa ambacho kwamba kilitokea cha ule Abraha wakati ambao kwamba alikuwa anataka kuvunja Al-Kaaba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hawa watu unawajua ni watu gani? Ama unajua sababu kilichofanya wale watu waje na jeshi lao kubwa na ndovu nani kuja kuvunja Al-Kaaba? Unajua sababu ni nini? Hasira yote ya kuvunja Al-Kaaba unajua sababu ilikuwa ni nini? Ule mfalme alikuwa amejenga nyumba kubwa, yani iwe kama Al-Kaaba, Yani ya kwamba Waarabu wanajifanya fanya sana na Alkaaba yao kule Maka, wacha nijenge yangu watu waje hapa. Kwa hivyo akajenga nyumba ambayo kwamba anataka ishindane na Alkaaba. Mmoja katika Waarabu akaenda akafanya haja yake kubwa ndani ya ile nyumba aliyojenga mfalme. Oh, shida ilianza hapa. Kule kutekelezwa kile, kule mtu kufanya haja yake pale ndani ndio pakasababisha jeshi litumwe kwenda kuvunja Alkaaba. Pointi yetu hapa ni kwamba hasira aliyopata mwenye ile nyumba kule kufanywa ile shughuli, mtu kuja kufanya haja yake kubwa pale ndani, ilimfanya atakwenda kuvunja Alkaaba. Ile hasira aliyopata yeye. Sasa jiulize, mtu ambaye kwamba umefanya shughuli hiyo wewe katika mahali ambapo kwamba yeye yupita, shughuli hiyo umeifanya mahali ambapo kwamba yeye upumzie kwenye kivuli, sijui itakuwaje. Laana ukisikia Mtume anaizungumzia inakuja hivyo, wakati mtu umemuudhi, mtu umefanya kitu ambacho kwamba kimemfanya anasikia dhiki kabisa, anaweza kukuombea dua mbaya, anaweza kukulani pale. Mtume ametutahadharisha akasema, ittaqu al-lu'nu athalatha au ittaqu al-la'inaini, kwa hadithi huku ya Muadh na huku ya Abu Huraira, ittaqu al-la'inaini. Ndio maana akatutahadharisha kwa sababu hii. Wewe utaudhi watu, unafanya shughuli zako kwenye barabara za watu, yani umepita gari ikakanyaga zile uchafu zako, ule uchafu wako ambao kwa umeweka pale barabarani, gari ikakanyaga, kisha gari ikaanza kunuka ile choo, alafu gari ikawa inatembea barabarani, watu wanasikia harufu, wanaudhika, wanadhania ni ile gari, kumbe ni wewe ulifanya shughuli zako kule jana usiku. Kila akiudhika mtu, wewe utakuwa unapata madhambi na mwisho unaweza kupata laana. Umeenda ukafanya shughuli zako ndani ya tank ya mtu, watu mji mzima wanatumia hiyo tanki hiyo, wewe umeenda kufanya shughuli zako, watu kila wataka kunywa maji wanasikia harufu ya uchafu wako, kila wataka kunywa maji wanaona chembe chembe ya uchafu wako, kisha watakulani vipi? Mtu ameenda kuoga, amefungua mfereji maji kujisafisha, ananuka harufu ya uchafu wako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza akisema, ittaqu al-la'inaini, ogopeni vitu viwili vyenye kusababishieni laana. Masahaba walipomuuliza ni nini, alimwambia vitu viwili, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au fi dhillihim. Na kwenye hadithi ya Muadh, Mtume sallam alisema alburazu fil mawarid, kufanya shughuli zenu. Kwa nini tufanye hivi? Kwa nini Mtume ametukataza kutekeleza haja zetu kwenye sehemu ambazo kwamba watu wanatumilia ni manufaa kwao? Mawarid. Mawarid kwa lugha ya Kiarabu ni resource. Inaweza kuwa kila kitu. Labda kwenye store ya watu ambao kwamba wanahifadhia, mji mzima unahifadhia hapo chakula chao, wewe unaenda unafanya shughuli zako hapo ndani, mahindi yote inanuka uchafu wako. Allahumma asturna sitran la sitra ba'da, Allahumma faqihna fi din. Tupe ufahamu wa dini. Dini inatufundisha namna ya wewe kutoa uchafu wako, na unafundisha namna ya kusafisha sehemu ya kutoa uchafu wako. Dini gani kama hii? Inna dina inda Allahi alislam. Wewe unatoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukanwa, unatoka unafanya fujo, unatembea, unataka kupiga watu, unataka kuvunja vitu, ndio unasikia uchungu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukanwa, kisha wewe ndani yako mwenyewe mchafu.
Wewe hujafuata zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wewe wanuka mkojo, wewe wanuka uchafu. Kwa nini? Anza na zile ambazo kwamba Mtume amekufundisha, ndio utakuwa wewe ni kweli, itakuwa si hamasa bali ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupate mapumziko kisha tuendelee na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Fiq'hul Muyassar.